MinistryJesus Intercessory Centre, huduma yake mtumishi Bishop Stanley Kapkeng'e iliyopo mjini Eldoret. Naamini utabarikiwa.
Wenye ulimi
Muone baraka za Bwana,
madharau.
Muone baraka za Bwana.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Eh. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa. Yesu siku ya leo mambo hey! Kwa maisha yangu kwa ibada ya leo mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa, piga makofi, sema sema, hey, hey. Piga makofi. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Wapi makofi?
Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hey, karabababababa. Pigie Yesu makofi.
Yeah! Baba shikiri baba.
Rebo bo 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 bo. Somebody celebrate Jesus.
Jesus.
Let's celebrate Jesus.
Hallelujah.
Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus.
Yes.
Masontara ba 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 saya. Raba ba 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 saya. Raba ba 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 saya. Raba ba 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 saya. Rakara ba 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 saya. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you in this place. We honor you. Tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunakusema wewe ni Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema. Mwambie hau. Wewe ni mwema, Wewe ni Mungu, wewe ni Lekonda la kalia lokazega. Ayaya masaka. Haleluya. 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 Makotara masaya. Sharaboria. Seketereboria. Rababasaya. Rekontara baba. Baba usiyeshindwa, hawezi shindwa. Hey! Wewe ni Baba shindwa katika familia yangu hautashindwa. Hapa Eldoret hautashindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa haleluya. Wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, Yesu mfalme wa falme, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na mtu yeyote. Haleluya! Usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Marokana Raboria, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Baba. Rebo sakataya raboria. Antaraboria, Sheraboria, Rabasiantaya Raboria, Koyana Saira, Swara Raboria, Kuria Zaira, Kurai, Kandoria, Raboria, Sai, Robo, Koyandere Raboria, Rey, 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 Karia, Rey, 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 Tai, Re, Baswara, Kukuria, Rianda, Riana, Karia, Rabosia, Karianta, Raboria, Shamare, Kikeria, Makoria, Randa, Riboria, Kukaria, Monana, Saira, Monai, Riai, Riai, Kayanda, Riana, Sai. You are God from beginning. There is no place for argument. Tell him, you are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. Somebody clap unto Jesus. Clap unto him a better one again. There is no place for argument in Eldoret. Are you in agreement? There is no place for argument. That who is God? No, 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 no. Jehovah is God. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. He is from beginning even to the end. He has no beginning even the end. He is Alpha, he is also Omega. We are making a statement today in This land, that there is the only God. There is no place for arguments. Hey. Hey. Glory to God. Praise the Lord. God is good. And all the time. And that is his nature. Amen. God bless you. Please take your seat. Thank you so much. What for being with me that way. God has done good things.
Bwana ametenda mambo makuu.
Oh, okay. Should I mix? Niwacha nichanganye kwa sababu ya muda. Nashukuru sana. Nichanganye tu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Najua sina muda mwingi sana na tungependa kujua mambo mengine. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Wangapi wetu tunajua kwamba Mungu anataka kuleta revival? Tunaelewa? Sasa unashangaa hizi zingine tunafanya ni nini basi kama sio revival? Amen. Na kwa nini tunahitaji revival? Kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ukiona kila mahali kanisa imefifia, ama ukiona ya kwamba dhambi imezidi, ukiona kwamba watu wameacha kuogopa Mungu, ukiona ya kwamba mambo yale watu wanafanya ni ya maajabu, dhambi inaongezeka, watu wa kuokoka hawaongezeki, bali watu wana backslide, watu wanarudi kwa mambo ya ukoo, wanarudi kwa mambo ya tradition. Hata wale wameokoka bado wanachanganya. Hapo tunafaa kujua ya kwamba revival ndio inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inamaanisha ya kwamba sijajiintroduce, jina ninaitwa Pastor Sube Yuri. Sube Yuri, ninatoka upande wa Nairobi. Kanisa letu liko hapo town ya Nairobi, pia tuko na branches Marsabit. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa, niko na watoto wawili na mume wangu pia ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na movement inaitwa Clarion Call Prayer and Revival Movement. Tunafanyanga mikutano huku Nairobi mara kadhaa na tunaenda different places saa zingine. So hiyo ndio movement tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mara zingine tunaita watu huku Nairobi, kama juzi tulikuwa na mikutano hapo Nairobi Cinema, na pia tuko tu hapo town sisi wenyewe Nairobi, karibu na Afya Center building. Ukikuja Nairobi unaweza kututembelea. Building iko next na Afya Center, na Quickmart iko hapo chini. Sisi tu floor yetu ni ile ya juu, third floor. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na kanisa letu hapo, na Yesu ni Bwana. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Sasa nimesikia tukiongea sana kuhusu revival. Revival ni wakati kitu imefifia, kitu imetoka kwa original. Unanielewa? Ni kitu imeharibika ambayo inafaa kurudishwa vile ilikuwa. Unanielewa? Haleluya. Haleluya. Hii maua ikiwa imeng'oka-ng'oka, imeng'olewa, ikiwa imeharibika, na sinasi tuseme ya kwamba tunataka hii maua irudi vile ilikuwa, ikuwe revived. Naelewa?
Ifufuliwe. Tutaanza kutafuta ile ya pink ilikuwa wapi, ile ya white ilikuwa wapi, ile ya nini ilikuwa wapi, na tuanze kufanya nini? Kutafuta ndio tuwekanishe vizuri. Sasa maua irudi vile ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Revival ni kurudisha chochote ambacho kimeharibika ama imetoka kwa laini yake ya mbeleni iweze kurudi ikuwe kama vile ilikuwa mbeleni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ama ukisema revival unasema kitu imefifia kiwango inaenda kukufa. Sasa tukisema revive huyu mtu tunasema kwamba amezimia, amezirai, amefifia. Sasa tuweze kufanya nini? Aweze kurudi vile alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisema kanisa inahitaji revival, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kanisa haiko vile inatarajiwa iwe. Ama? Kwa hivyo swali ni ya kwamba kanisa inafaa kuwa aje basi? Inafaa kuwa aje? Kwa hivyo kanisa, kama tunasema kwamba kanisa haiko vile inafaa kuwa, standard yetu ni nini? Ni nini itaonyesha kwamba kanisa imerudi? Hata tukisema ni revival, ni nini itaonyesha kwamba sisi tumerejea, tumerudi vile shape ile tulikuwa zamani? Standard ni nini? Hiyo inamaanisha kwamba lazima turudi kwa Biblia. Na tukiangalia wakati kanisa ilianza ni wakati katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona vile vitu vilikuwa katika Acts of the Apostles ama Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tukaona ya kwamba kuna vile waliweza kufanya mambo na kanisa ilijulikana sana. Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanaongezeka kila siku. Ama Bwana Yesu asifiwe. Biblia pia inasema kwamba uoga ya watu wa Mungu ulikuwa umejaa. The whole area, watu walikuwa wanaogopa watu wa Mungu. Si kama saa hii unasikia pastor anatukanwa public. Uoga, wacha mambo ya pastor, hata watu wa Mungu wale wengine walikuwa wanaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu, kwa sababu ya hao watu wanaitwa Wakristo, kati yao wengi, Biblia inasema the fear of them gripped the people. Uoga ya hao watu iliwashika kiwango wakasema waongezeke. Si ati walihubiriwa, wengine ni uoga iliwafanya waingie kanisani. Walikuwa wanaokoka kila siku, sema kila siku. Kanisa ilikuwa inaongezeka daily na watu ambao hawajui Mungu. Sasa kuna wakati kumekuwa na revival na unasikia kwamba watu wanakuja tu wanaingia kanisani wanaanza kulia na wanapeana maisha yao kwa Yesu. Hiyo ni revival, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kanisa lazima irudi vile original. Kanisa ikirudi original, sisi mapasta tunarudi kwa yale akina Paulo walikuwa wanafanya. Ilibidi wakati mmoja Paulo aliambiwa ya kwamba watu hawana chakula, kwa hivyo nyinyi mnafaa kugawa. Akasema hapana, wacha tuchague wengine wafanye hiyo, lakini sisi wale tunaongoza kanisa, kazi yetu ni maombi na neno. Haleluya, haleluya. Tutaongea mambo ya revival kama tumerudi kwa neno na maombi, na tuache kukuwa distracted, tuache comfort ile sasa mtu anasema amefika, hana haja ya maombi, hana haja ya neno. Watu wanakuja wakati wa revival kwa sababu wanasikia Njaa ya kiroho, na wakija wanapata chakula ambayo imetoka mbinguni. Haleluya! Kanisa ikiwa na revival, kuna mabadiliko, kuna moto ndani ya kanisa. Biblia inasema kwamba mahala pote walienda waliweza kuturn hiyo city upside down. Watu walichanganyikiwa mpaka wanaonywa wasihubiri huyu Yesu. Wachawi walikuwa wanaokoka. Kuna mtu anaitwa Philip alienda mahali panaitwa Samaria. Samaria ilikuwa imekataa Yesu, ilikuwa imemkataa Yesu wakati mmoja, mpaka Petero akasema kwamba wacha tuitishe moto, hao watu wanawezaje kataa uingie kwao. Samaria ilikataa Yesu kwa sababu gani? Samaria ilikuwa na madhabahu ya kiajabu, ilikuwa imewekwa na Jeroboam, mtu miaka nyingi, king, mfalme alikuwa ameishi hapo, anaitwa Jeroboam. Hapo anataka Waisraeli waende waabudu huko Bethlehem, akasema wacha niweke madhabahu mengine, niweke priest. Sasa Samaria akaijaza madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kiungu, miungu ambayo sio Mungu. Sasa Samaria ikakuwa mahala pabaya sana. Wacha nikueleze kidogo kuhusu Samaria. Samaria ilikuwa mbaya kiwango, Biblia inasema kwamba Mungu ilibidi atume prophet, young prophet kutoka tao nyingine akuje aongeleshe huko wa huku. Biblia inasema wa wale wa Samaria walikuwa wanasema, Biblia inasema walikuwa dull kusikia, hawasikii Mungu dull. Ukiona watu hawapati neno kutoka Mungu, hawapati prophecy, hawapati chochote, mnafaa kuelewa kwamba wamekuwa dull, hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilibidi prophet mwingine atumwe kutoka tao nyingine. Wale wa huku hawangesikia Mungu. Kwa sababu gani? Mahali pale pana madhabahu mengi ya kishetani, hiyo wingu inafungika, kuna blanket katika hali ya kiroho, mpaka watu wa huku waombe kabisa, watoe hiyo, walete upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasipoleta hiyo upenyo, pengine Mungu awahurumie hao watu wa huku, awatumie prophet mwingine kutoka nje kwenye watu wanaweza sikia Mungu. Hapo ndio Samaria ilikuwa. Samaria Yesu anataka kuingia, watu wanasema hauingii kwetu, hauingii. Na huyu ni mtu si wa kawaida, si aliumba mbingu na dunia. Samaria inamkataa. Mahala pale kuna madhabahu mengi ya kishetani na watu wameinua mambo ya ukoo sana, tradition sana, na hawataki kuachana nayo. Kile kinatendeka ni ya kwamba inafungika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenu kukiwa na madhabahu mengi uta struggle. Ukiwa na mambo mengi ya ukoo katika familia yako utang'ang'ana. Bila Ukristo utang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu mengi mengine yanasema hapana, wewe ni wa huku, wewe si wa Yesu. Kwa hivyo wanajaribu kukupiga na kukupinga ili usiweze kusikia Mungu. Leo uko juu, umetoka kanisani ni moto, moto, moto. Hata unaongea ndimi ukiingia kwamba kesho watu wanakukuta hapo wanasema dada, Bwana asifiwe. Wanasikia the same dada alikuja akiwa anaimba, akiwa amejazwa roho, akiwa na sasa leo anatuambia amen. Ni kama hata kusema amen ni ngumu. Jana alikuwa huku, leo ako hapa. The next day revival kama hii imekuja, amepata moto. Then mpaka revival nyingine ya Feast of Tabernacles ikuje tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haifai kuwa hivyo. Haleluya. Ile moto unapata unaenda kuchoma hizo zingine, every other altar.
Amen. Unapingana na ukipata nguvu, si revival, Roho Mtakatifu anakupatia nguvu kwa mikutano kama hii. Usizubae na hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Enda pambana. Enda sema hapana, kile kilikuwa katika hii familia. Omba zaidi sasa. Washa hiyo moto ikue zaidi na zaidi na zaidi. Mahali unawasha moto wa Roho Mtakatifu, hakuna vile moto ingine itaendelea. Ukiendelea, ukijua unapigwa, kuna vitu vinapingana na wewe, nawe mwasha moto zaidi. Haleluya. Haleluya. Usikubali moto wako uweze kwenda. Unanielewa? Sasa sikiza, Samaria ilikataa Yesu. Samaria vile ilikataa Yesu, Yesu alienda. Alimwambia Petero, sisi si wale wa kuita moto kumaliza watu. Wao walisema usituite moto. Hao watu wanawezaje kukataza kuingia Eldoret? Tuite moto tu. Bwana Yesu asifiwe. Bado niko Samaria eh? Nilikuwa naangalia kama huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yesu akaenda. Akatafuta strategy nyingine. Na neno linasema ya kwamba aliweza kupata strategy nyingine kwa sababu alikuja siku moja na wanafunzi wake na akasema, nyinyi mwende mnunue chakula. Hakutaka akuwe na crowd. Unajua wakati huo alikuja na crowd, wakasema he, hapana, huingii. Sasa akaenda akakaa peke yake kwa the well of Jacob, kisima ya Yakobo, akaketi pale. Alikuwa anajua kuna mwanadada huwa anaenda kuchota maji saa 6. Watu wanaenda asubuhi, yeye anaenda saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu amekaa hapo. Sasa mwanadada amefika. Kufika, huyu mwanadada alikuwa na mambo zake. Huyu ni dada angekuja asubuhi kama wakati wale wamama wengine wako hapa kisimani. Ni kwa sababu gani? Huyu dada endakawa kuna hawa mama wengine amechukua bwana yao, anaitwa mama wa Samaria. Haleluya. Haleluya. So anahakikisha wamama wote wametoka kisimani, yeye anakuja saa 6 wakati hakuna mtu kwa kisima. Yesu akafanya strategy. Sema strategy. Sema mpango. Mambo ya Mungu pia inahitaji mpango kutoka mbinguni. Haleluya. Uko na mpango gani ya kuondoa hiyo haya madhabahu yote yanakupinga, yatakupinga forever? Eh? Haleluya. Wewe uko na mpango gani ya Mungu kuingilia katika familia yako na kubadilisha hiyo familia? Wewe uko na mpango? Haleluya. Uko na mpango gani kuhusu maisha yako ya kiroho? Ndiposa ufike kiwango ile Mungu amesema utafika. Aliwaambia twende upande huo mwingine. Kuna mji alikuwa inaitwa the country of the Gadarenes. Alikuwa anasema twendeni huko. Aliwaambia tuingie kwa boat. Sio meli, boat. Jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, boat ni kitu inatembea, inaweza kutoa hapa kwa maji kupeleka upande mwingine. Wakaingia kwa boat. Kuingia kwa boat, Biblia inasema kwamba Yesu akalala, hata alikuwa na pilo. Mlisikia nikisema mambo ya pilo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo boat Yesu alijiweka vizuri, hata pilo aliweka. Unajua kwa boat, sijui kwa nini kulikuwa na pilo, lakini aliweka pilo akalala kabisa. Unajua kuna ile kulala, ukilala kwa kiti haulali vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijilaza na hata kuwe na pilo, wewe mind yako inajua kwamba hapa tunalala kabisa. Praise the name of Jesus. Yesu alilala kabisa. Lakini Biblia inasema kwamba kukakuwa na gharika. Thank you Jesus. Amen.
Gharika kubwa, storm, kukaribika kabisa. Maji ilikuwa mpaka inaingia kwa ile boat, walikuwa wanaona kama wanaenda chini watasink. Yesu bado analala. Wakamwamsha haraka haraka, wakasema Yesu, nini? Hata hujali ya kwamba sisi zote tunakufa. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba watakufa na wako na Yesu. Halo. Ukianza kufikiria utakufa, na hata kama uko na Yesu utakufa. Kwa sababu nini? Wewe unafikiria utakufa, ni kama Yesu hana maana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kuambia shetani, mimi sitakufa, mimi niko na Yesu, hautaniua kabla ya wakati. Haleluya, hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ni uhai. Biblia inasema kwamba waliposema hivyo Yesu aliamuka akastop ile wind, ile gharika, ile storm. Akasema tu be still. Alisema nini? Alisema nini? Wapi? Be still. Nyamaza, simama. Kuna mambo yanafaa kuambiwa, simama hapa Eldoret. Imefika wakati wako wa kunyamaza. Aha. Haleluya. Kuna mambo tunafaa kuambia, umechemuka chemuka ukatutisha kwa miaka mingi. Sasa nyamaza tafadhali. Tuko na Yesu sisi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako usingizini, ni nini basi? Aha, umeamka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa nyuma, Yesu ni Bwana. Mwambie mtu rudi hapa tafadhali kwa kanisani, sawa sawa? Mwambie yule mwingine wao wote, si ndio? Mwambie tuko hapa kanisani. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa wakasema kwamba yani Yesu haujali, yani tunakufa. Hii gharika ni kali sana. Yesu alisimama akasema simama. Sema simamisha. Sema simama. Kuna mambo yanafaa kuambiwa, imefika wakati usimame sasa. Asante hii side. Hii side inanitia moto, inanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wa huku mkae kidogo. Amen. Tasimama hapa kwa muda sasa. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Walimwambia Yesu ni moja tu, simama. Na akawaambia nyinyi imani yenu iko wapi? Hii gharika iliendelea mpaka saa hii, mkaniangusha ni nini? Hamngeisimamisha nyinyi? Eh? Imani hii ni aina gani? Shetani anaguruma, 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 ni nini? Haleluya. Oh, wachawi ni hawa wanaua watu, wanafanya ni nini? Hii gharika inaendelea mpaka saa hii na mko hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia imani yenu nayo iko wapi? Sema kuna mambo ya lazima ishe sasa. Amen. Kuna mambo hapa Eldoret inafaa kusimamishwa na wewe na wewe na wewe na wewe. Imefika wakati, imetosha. Yesu aliwaambia imani yenu iko wapi? Sema imani yangu iko hapa. Sasa mimi siwezi kubali mambo mengine. Kuna mambo katika hiyo familia ishe sasa. Nafikiri imefika wakati. Haleluya. Mkristo Praise the name of Jesus Christ. Hiyo ulisema ikome, kuna mambo yamekoma. Hiyo ufukara imekoma. Hayo magonjwa kila siku yanachukua pesa imekoma. Mambo mengi yamekoma. Ni wakati wa kukoma. Kutawaliwa na watu wale hawajaokoka ni kukoma. Hapana, watu wa miungu hapana. Hapana. Hallelujah. Ikome. Sisi tu ni wa Yesu, hatuogopi. Tunasema ikome. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu alikomesha. Na leo kwa sababu kuna Yesu kuna vitu umekomesha. Na akawaambia hii uoga yote ni ya nini? Wacheni kuogopa. Sema sina uoga mimi. Hii shida ya hii familia nina mimi ndio naikomesha sasa, niko na Yesu. Siogopi tena. Wachawi katika hii familia mimi ndio nawakomesha sasa. Hallelujah. Ushirikina ni mimi naikomesha. Mambo ya kimila na ni mimi ninaikomesha sasa. Hii gharika inatuletea mimi nimekataa. Magonjwa ni kila wakati, ufukara ni hiyo. Hakuna mtu anaenda shule akimaliza. Destiny hakuna ile inafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni hawa hawaolewi. Kwa sababu katika hii familia kuna shida ya kiukoo. Wasichana ni hawa wanazaa hapa. Wanaume ni hawa wamekaa useless. Hapana, ikome katika hiyo familia. Ikome katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Ni wakati wa gharika kukoma. Hallelujah. Hallelujah. Kome, tuko na Yesu. Praise the name of Jesus. Lakini sikiza hii. Hallelujah. Sikiza hivi. Si mambo tu ya kukoma. Biblia inasema kwamba waliweza kupita. Wakafika chapter 5. Kumbe hii gharika yote ilikuwa na mambo. Si ati hivyo tu. Kuna shetani ilikuwa inajaribu kuzuia Yesu. Kwa sababu kuna mji ilikuwa inafaa kufunguka. Hebu angalia kwa chapter 5. Biblia inasema kwamba then they came to the other side of the sea, to the country of Gadarenes. Biblia inasema kwamba and when he had come out of the boat, immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit who had his dwelling among the tombs, and no one could bind him, not even with chains, because he had often been bound with shackles and chains, and the chains had been pulled apart by him, and the shackles broken in pieces. Neither could anyone tame him. Verse 5, sikiza vile inasema. And always, night and day, he was in the mountains and in the tombs, crying out and cutting himself with stones. When he saw Jesus from afar, he ran and worshipped him. Hata shetani huwa anaabudu Yesu. And he cried out with a loud voice and said, "What have I to do with you, Jesus, Son of the Most High God? I implore you by God, that you do not torment me." He said to him, "Come out of the man, unclean spirit." Then he asked him, "What is your name?" He answered, "My name is Legion, for we are many." Also he begged him. Sikiza hiyo verse 10. Also he begged him earnestly that he would not send him out of the country. Verse 20, ruka hapo. Enda kwa verse 20. And he departed and began to proclaim in Decapolis all that Jesus had done for him. Sikiza vizuri sasa. Biblia inasema kwamba kuna mahali Yesu alikuwa anaelekea. Hiyo gharika yote ilikuwa na sababu. Ni kumzuia aende afungue nani? Huyo mtu.
Hebu imagine, shetani alitaka Yesu, alikuwa anafikiri Yesu anaweza kufa kwa hiyo gharika. Anafikiri hiyo gharika itakuzuia. Kumbe kuna mtu anafaa kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna purpose inafaa kufanywa, ndio hii gharika yote inakusumbua maishani mwako. Kumbe kuna mahali unafaa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wito ndani yako. Kumbe kuna watu wanakungoja, mji inakungoja ifunguliwe. Sikiza, huyu mtu ndio alikuwa amebeba mapepo yale yamefunga huyo mji wa Gadarini. Gadarini mzima ndio alikuwa anaomba usitutoe kwa hii eneo, tumependa hii eneo sana. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Anaomba Yesu, hiyo mapepo, hayo mapepo legions. Wanaomba Yesu, tumeishi kwa hii eneo, usitutoe hapa. At least tunaomba usitutoe hapa. Yesu aliwatoa kwa mtu, alafu wakaingia kwa nguruwe na wakaingia kwa bahari. Kwa hivyo inamaanisha kwamba walikufa, yani hakuna mahali wangeingia. Si nguruwe zote zilikufa kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha aliwatoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mission ya Yesu ilikuwa akomboe Gadarini, hiyo mji. Hii Gadarini ni eneo panaitwa, huyu mtu alikuwa sasa hapa Rift Valley mko na kaunti ngapi? Eh? Hello? 14. Acha nikusaidie au hujajua. Tunahesabu sahihi. Uasin Gishu. Na ni 14. Rift Valley. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eldoret zamani ilikuwa nini? Headquarter. Zamani. Na ni wapi ilikuwa headquarter wakati wa province? Nakuru. Nakuru ndio ilikuwa headquarter yenu. Bwana Yesu asifiwe. So sasa hakuna headquarter. Kila mtu ni county. Sasa wacha tupeane hii example. Example ni ya kwamba Yesu aingie, anataka kukomboa kaunti 14 ya Rift Valley. Kwa sababu aliingia eneo inaitwa Gadarini, lakini hiyo eneo ilikuwa inaitwa Decapolis. Decapolis ilikuwa mji 10. Vile hapa mko na kaunti 14, lakini ni inaitwa Rift Valley. Hiyo Decapolis ilikuwa inamaanisha 10 cities. City ngapi? 10. Hii kitu, hii nguvu ilikuwa mahali inaitwa Gadarenes. Na sasa ilikuwa kwa mtu mmoja. Na huyo mtu ndio alikuwa amebeba mapepo. Ile control how many cities? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu, unaona hii nguvu ya giza ilikuwa na mambo. Yesu anaenda kukomboa eneo, na Biblia inasema kwamba kabla afike kwa hiyo eneo, ile bota alikuwa ndani, ile gharika ilimpata njiani. Mara nyingi unafaa kujua kwamba shetani anajua unaenda kufanya nini huku mbele. Unanielewa? Unanielewa? Hii shida yote ya kujaribu kukuua, kujaribu kukufanya ubackslide, ujaribu kwa sababu kuna kitu ya ufalme uko na sababu. There is something you must do for the kingdom. Hallelujah! Hallelujah! Anaweza kuwa ameinua gharika, anaweza kuwa ameachilia storm, lakini wacha nikwambie hivi, Yesu alisema kazi ya storm ni kuinyamazisha na kwenda mbele. Ni kuinyamazisha na kwenda kufanya yale Mungu anataka ufanye. Ni kuinyamazisha na kufika kwenye unafaa kufika.
Ni wakati hii Decapolis ya huku 14 ya kufunguka. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea Eldoret kwa sababu Mungu amenionyesha kwamba hapa kwa Rift Valley is very significant. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa my brother aliposema anakuja hapa, tukakuja. Kwa sababu niliongeleshwa 2018 na Mungu. Okay? Praise the name of Jesus. In Rift Valley, this part called Eldoret is very, very, very significant. Kukifunguka mambo hapa kunafunguka. Huyu mtu alikuwa kwa Decapolis town inaitwa Gadarini. Alipofunguka kwa Gadarini, Biblia inasema kwamba mtu wa Gadarini sasa vile alifunguka, alienda Decapolis yote akihubiri yale Yesu alimtendea. Inamaanisha hiyo miji yote yalifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanafaa kufungukia hapa. Ukifungukia hapa kunafunguka. Rift Valley itakuwa imefunguka. Unanielewa? Ndiposa unaona hapa kuna moto, my friend. Mambo gharika hapa si ya kawaida. Storm. Si ya kawaida. Ndio Eldoret isiweze kufunguka. Lakini nimekuja kukutangazia leo, hakuna vile gharika itaendelea hapa. Haleluya! Hii Eldoret tunatangaza inafunguka. Hakika vile itaendelea kufungwa na hawa malicho, watu wa Magadarini, wale wamebeba malicho. Hii licho yote inaenda na Eldoret inafunguka. Na hiyo eneo yote, Decapolis yote ya 14 yote inaenda kufunguka. Haleluya! Kama Mungu akikwambia wewe ndio kufungua ya kufungua wengine, huyo mtu ndio alikuwa kifunguo. Gadarini, huyu mjamaa alikuwa amebeba mapepo yote. Biblia inasema badala ya Yesu kwenda alifungulia Yesu milango yote ya Decapolis, kwa sababu alienda akihubiri. Verse 20 nilikusomea. Alienda Decapolis yote. Decapolis ni city 10. 10. Akieleza Yesu. Decapolis mzima ilifunguka kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kukifunguka Rift Valley kumefunguka. Hiyo kupiga makofi yako pengine pelekea village elder. Kama ni Yesu, si mambo kama hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama le bishop, kama ni ya village elder, mimi sitaki madharau ya Yesu hapa. Haleluya. Praise the name of Jesus. Hiyo sina shida na wewe ukipigia makofi ya village elder hivyo hivyo. Kwa sababu pengine hiyo ndio level yake. Ya Yesu sileti mchezo hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Hey! Decapolis inaenda kufunguka. Na Decapolis ikifunguka, eneo yote imefunguka. Haleluya! Haleluya! Hii neno Yesu alinipatia. Asema kwamba Eldoret anaifungua. Kuifungua Eldoret huko kwingine kote mtaenda kueneza. Vile huyu mtu alipofunguliwa alienda Decapolis mzima akisema Yesu ametufungua. Yesu ametufungua. Yesu ametufungua. Yesu amenifungua. Na nimekuja kuwafungua. Haleluya! Hey! Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Wacha nikwambie, Mungu ashindangwe. Mungu anaweza kufanya maajabu. Mungu haoni vitu vile unaona. Mungu haangalii mazingira. Mungu anafanya beyond what you think. Praise the name of Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Juzi tulienda mahali panaitwa Nyeri. Kulikuwa na mambo mengi. Tukafanya maombi na watu wa Mungu. Tukaifungua. Tukasema sasa kutakuwa na kufunguka. Watu mapasta na manini watakuja kuomba, watafanya mambo mengi. Tukatangaza vile Bwana amesema. Ilikaa suddenly wale hawakuwa wanajua kwamba ni nini tulifanya. Mapasta wakaanza kutafutana wakisema tunafaa kuombea Nyeri. Hivyo tu. Hawajui kwamba kuna watu walitangaza hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kufanya WhatsApp, wakasema tunaenda 40 days for the first time. Waliniambia hawajawahi ati mabishop, mapasta mpaka Wakirinyaga wakaongezeka, wakasema wanafanya 40 day prayer and fasting. Na waliniambia kwamba hiyo haijawahi hata kukubaliana ya kwamba wanaweza kuomba 3 days haingekuwa possible mbeleni. Lakini wanasema kwa sababu mazingira yalibadilika kwa sababu ya mambo hiyo ya kiroho, Mungu alitufanya, tukatusaidia tufanye. Immediately about 2 weeks later walianza 40 days. Hata wale walikuwa Nairobi hawajui ni nini iliwasukuma wakubaliane, walifanya 40 days. Mabishop, mapasta for the first time in many years, many, many years. Juzi tarehe 1 wa Septemba walitana, wakakutana hapo Nyeri na wakaweza kuomba pamoja, wakimaliza wakivunja hiyo fasting, na wakasema, wakatoa statement pamoja, wakasema hapa Central Kenya sisi tumekuja pamoja mapastors wote, na tumekuja kutangaza ya kwamba hapa hakuna miungu ya Mount Kenya na miungu mengine, ni Yahweh pekee. Na statement ilifanywa ilikuwa kwa mpaka walikuwa kwa TV. Wale wengine walikuwa wanajua ni nini Mungu alitusaidia tufanye timu yetu vile Mungu alitutuma huko. Walikuja mpaka kwa mikutano yetu ya Nairobi wakatuambia, mnaona yale Mungu alifanya only 2 weeks after those declarations in Nyeri. Things have turned around. Wametupatia ushuhuda mpaka saa hizi sisi wenyewe tunaangalia hivi. Kwa sababu God can move. God can do things. Mungu anaweza badilisha mazingira. Kwa hivyo usifikiri sasa tumekuja hapa Eldoret kufanya mchezo. Tunakuambia neno la Mungu. Neno lile Mungu alinipatia ni ya kwamba hii mahali ni kama Decapolis. Ile city 10 ilifungwa. Na kwa sababu ya mambo yale yametendeka Gadarini kwa huyo mtu, the whole area ilifunguka. Kuna kitu inafanyika hapa Eldoret. Mungu badilisha mambo. Haleluya. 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 Na Mungu si ati anatafuta nini? Watu 12 waliturn dunia mzima upside down, wale disciples wa Yesu. Mungu, Elijah ni mmoja. Mungu anatafutanga mtu, akipata anabadilisha maneno. Praise the name of Jesus. If God can find somebody here, he can do mighty things. Of course, we are coming back because I have an assignment since 2018 for Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa hii eneo kufunguka umefika. Na Mungu amekubali tutangaze haya kwa hii madhabahu. Kwa hivyo nyinyi ndio watu wamefaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninaongea na nyinyi Mmefaa. Nyinyi ndio watu wa kufanya. Hey! Hallelujah! Decapolis imefunguka. 10 cities. Lakini hapa tunasema 14 cities. Hallelujah. Hallelujah. Na hapa ndio inaitwa Gedarim katika hiyo 10 cities. Kwa sababu gani? Kwa sababu Gedarim mambo yalikuwa magumu. Huyo mtu alikuwa Gedarim. Amen. Kumbe mambo magumu yanafanyika kwa mahali ambayo ni kifunguo. Hapa ni kifunguo. Hapa ni kifunguo. Haleluya! Hapa ni kifunguo. Ninakuongelesha kiunabii. Hapa ni kifunguo ya Rift Valley. Eldoret ni kifunguo ya Rift Valley. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mambo ya Mungu yanakaanga rahisi sana, lakini kama hujui utaanza kuidharau. Unanielewa? Unakumbuka wakati ile watu wa Mombasa walianza kusema pwani sio Kenya. Mnakumbuka? Ama hapa haijafika, haikufika huku. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kubaya Mombasa, na walikuwa wanasema pwani si Kenya, na walikuwa na support kutoka Zanzibar, nchi ya Waarabu. Ilikuwa ina threaten Kenya. Watu wa Mombasa walitiwa uoga ambao haijulikani. Ukipreach hivi, wanaingia kanisa, wanagonga kanisa, wanaua, wakaua hata assistant minister aide yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki mambo kuona serikali, hawataki kuona bendera ya Kenya. Na watu karibu wapindue Mombasa kabisa. Wakati hiyo Mungu akaninenea, akaniambia chukua watu enda Mombasa. Hii MRC tu mnasikia haitawahi sikika tena. Nikasema akaniambia kabla utoke na Nairobi, deal na priesthood yao, wako na ukuhani inaitwa Kaya. Muombe mvunje hiyo priesthood alafu muende. Sisi tulifanya hivyo, tukaenda na Mombasa, tukaita wachungaji na intercessors Mombasa, tukakutana kwa kanisa ya Baptist. Wengine tulipowaambia ya kwamba kwanza kabisa kile kilileta shida kidogo ni ya kwamba Mungu aliniambia katika mambo ya kiunabii muvae vitu vinaonyesha bendera ya Kenya. Na hao watu hawataki kuona bendera, wanaua. Mungu alisema mkitembea kwa street mtembee na bendera, hata leso za bendera. Sisi nasi wale tulienda nao wengi walikuwa ladies. Tukachukua maleso juu chini bendera, juu bendera, na tunatembea Mombasa. Watu wanasema mjali roho yenu. Nyinyi mmejipeana. Tukasema ni Mungu amesema atatuprotect, na tulikaa hivyo. Hatujaonana na watu wanaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika mahali ya mikutano, tukipata pulpit kama hii, tunaweka bendera. Ni kwa sisi kazi yetu ilikuwa kukanusha pwani si Kenya. Sisi tunasema pwani ni Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Saturday tukafanya mikutano, mapastors wakakuja, watu wakakuja. Sasa mimi nikawaambia Mungu amenituma hapa, anasema anamaliza hii MRC. Watu waliniangalia ile ya kwamba we unatoka shimo gani, uko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tena nilikuwa mkonde sana hata kuliko hii wakati huu Samia Sago. Mimi nimeambiwa nikuje tumalize hii mambo ya MRC. Wananiambia wewe unaelewa? Yaani wengine hata walisema hii ni pusi yana. Wengine nafikiri wengine hawaku participate. Wachache walikuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasema kuna kasichana kengine kanakuja hapa kanasema ni MRC ndio tunamaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wale wanaangalianga vitu kimwili watabaki hapo.
Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinafichika mahali hawaelewi. Praise the name of Jesus. Sasa tukafanya maombi katika kanisa ya kwa Mombasa, tukafanya kanisa ya inaitwa nini? Baptist. Hapo ndio kulikuwa na maneno. Tukakuwa na dada mmoja yule alitusaidia tupate hiyo kanisa kama venue. Tukaanza kuomba, watu ni wa Kipentekosto wengi, wakaanza kupiga mayowe. Dada akakasirika kiwango alikuwa anatetemeka mwili. Akasema stop. Unajua ninyi nyote mkiwa mnaomba hivi mtu mmoja aseme stop, mtastop. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuangalia dada anashake. Si kusema tu stop, amekasirika kiwango anashake mwili mzima. Nikasema hii si ya kawaida. Hata kama ni hasira hii ya kutetemeka hii, sema hii ni pepo. Nikamwambia dada, ni nini mbaya? Akasema sisi ni Wabaptist. Akasema sawa. Sisi hapa tuko na Waislamu huko, tuko na Hindu hapa. Na tumeishi na hao vizuri, hatujawahi wapigia kelele. Na nyinyi mnapiga mayowe hapa. Sitaki maneno. Storm. Sisi tunafaa kwenda Gadari. Storm imeanzia Mombasa. Usio mnajua kwamba tunafaa kufika Ukwala, I mean, sio Ukwala sana. Kwale. Kwenye headquarter iko na lazima tuvuke ile ferry twende Likoni. Sasa tunaombea wapi? Hapa Mombasa. Na mdada gharika imeamka. Maombi ni hiyo, tumeambiwa stop. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua lazima tufike upande, lakini lazima tuombe hapa. Gharika ni hiyo. Sisi tumeambiwa tu stop, tukanyamaza. Dada anatetemeka. Kamwambia dada, sasa mimi nikamwambia hivi, fanya hivi dada. Wewe ni wa Baptist, sisi pia wengine hapa watu ni wa Kipentekosto, wako na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa hawa wamezoea kuomba kwa sauti. Nyinyi mmezoea kuomba pole pole. Kwa umenyamaza. Sasa acha tufanye hivi. Nyinyi ndio tuweze kuomba zote pamoja. Nyinyi wale wa pole pole muinue kidogo. Sisi wale wa makelele ndio tufike level moja. Dada akasema ni sawa basi. Nani wanajua kucontrol Pentecostal sio rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaendelea kumaliza. Sijui kama waliinua, sijui kama wale wengine walireduce, lakini maombi yakafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine kama uko na assignment ya Mungu, changamoto ile utapata. Lakini kama unaelewa ya kwamba wewe unaenda Gadarenes na hii gharika yote ni kuzuia, lazima ufind a way ya kunyamazisha gharika ndio muendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiinukiana, hufai kusema oh, sasa wameharibu mkutano yetu ya maombi. Kuna mtu ameamuka yeye anasema ni ya Pentecost, ati hatufanyi maombi vizuri. Hapana, tafuteni namna juu mtaenda tu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Gadarini tutafika tu. Mawimbi hayatatuzuia. Haleluya. Sasa kukakuwa na gharika ingine. Kuna pesa zingine haziishi haraka. Ile ingine ni ya mapasta wa Kwale kutupigia simu kutuambia sisi hatuwajui. Hii mkutano mlisema mnataka kufanya Kwale, hatuwajui. Na kwa sababu hatuwajui, hata kama tulikubali sasa, hapana. Tukastuka, hiyo ilitustua. Ni kesho tunafaa kuwa Kwale. Mnaelewa? Hatuna mahali. Lazima tufanye kazi kubwa sana pale. Pastor Tuelewane, alafu tutapangia siku nyingine. Na sisi assignment Mungu alisema ifanywe wakati huu. Tukakuwa na magumu. Hii gharika ilikuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema sasa fanyeni hivi. Tafadhali, hatuna wakati. Wakasema hapana, watu wajui, na ni vizuri watu wa kulinda nini yao, lakini lazima tuwe na discernment pia. Tunaweza jifungia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuchunga mji yako, mambo mengine yasiingie, lakini tuwe na discernment. Enda mbele za Mungu usikie kama uko na amani na hao watu wanakuja. Haleluya. Sasa tukazuiliwa, tukalala. Jioni tukakuja pamoja, watu tulikuwa pamoja, tukasema hii assignment ni urgent, hatuwezi rudi Nairobi, alafu ndio turudi. Hata tulikuwa tumekomboa gari ndio tupeleke pale. Sasa wakati huo hatukuwa na gari yetu, haikuwa sawa sana, so tukakomboa ingine. Kulikuwa na magumu, ni miaka kadhaa iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo magumu yote tumekomboa gari ya wenyewe na tunalipa. Sasa turudi Nairobi alafu ndio turudi. Tukaona hapana. Tukafanya mikutano jioni, tukasema tutafanya aje? Tukasema si kesho ni Sunday, eh. Si tutapita hiyo Likoni, eh. Tukifika Kwale, badala ya kurudi bila kufanya assignment ya Mungu, tufanye hivi. Tuingie, tushike tu mtu yeyote yule tunaona kama anakimbia kanisani. Hivyo ndio tuliamua. Tumshike tu tumwambie utupeleke kwenye unaenda. Lazima tuwe unajua kuna mambo ya kiroho ama prophetic, lazima ukubaliane na watu wa huko. Na sasa hakuna mtu, pastor amesema, tukasema tutashika mtu yeyote, tutaenda tu. Tutashika mtu yeyote tuseme unakimbia kanisani, tupeleke kwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliamua hivyo tukalala. Asubuhi na mapema. Dada mmoja ako kati yetu, yeye ni wa Taita, akapata simu. Simu ni pastor alikuwa anampigia, kuna pastor alikuwa anampigia simu. Huyo pastor akamwambia, dada Rachel, wewe uko wapi? Ni miaka nyingi sana. Dada akakumbuka, oh pastor, hawajakukutana miaka nyingi, hakujua, hawajui mwingine ako wapi. Akasema, mimi nimekupigia simu kwa sababu mke wangu last night aliota ya kwamba mlikuja na some ladies na wengine hapa kanisani kwetu. Sasa mke wangu aliota kwamba nyinyi mlikuja mkakuja kufanya vitu hapa. Rachel akamuuliza, na wewe kanisa yenu ni wapi? Akasema sisi tuko Kwale. Hey. Hey! Huwezi cheza na Mungu. Mungu si wa kuchezewa. Haleluya! Anafanyanga njia mahala hapana njia. Rachel akamwambia tunakuja hata. Akasema unajua service yetu inaisha saa 6, watu wataenda. Akasema si watu tunatafuta sisi, wewe ubaki na leaders kwa kanisa. Sisi tunakuja, kuna kitu Mungu ametutuma huko Kwale na tumekosa mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa 8 kufika, sisi ni hawa. Tumefika pale, kumbe huyo pastor kanisa yake na ile headquarter ya MRC ni kama hapa na sijui wapi, haikuwa mbali. Na unajua MRC walikuwa wameweka bendera ya black. Hiyo eneo ndio headquarter yao ni hapo. Pahali huyo pastor ako na kanisa sio mbali nao. Sisi tukaona Mungu ametuleta karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. So tukaomba, kumbe pastor alikuwa anaelewa hii maneno yote. Tukamuuliza mambo ya madhabahu ya kaya, akatueleza iko hapo, iko hapo. Tukamwambia sasa sisi tumekuja, Mungu amesema tuvunje hii mambo, na pia tukafanya prophetic action, tukachukua soil ya hapo, tukaanza kuamuru iweze kutapika hiyo madhabahu Yote na ya kaya na hawa watu wote. Unajua ni nini? Saa zingine lazima tuwe na imani. Kuna assignment unaenda kufanya na unaanza kushuku kama inaweza fanyika. Sisi tuliambiwa ya kwamba hawa watu tulikuwa tunashangaa wanaweza waje watu mpaka wa serikali na hakuna polisi wanaweza washikana. Headquarters si ni tu public. Wakatuambia sio hivyo, polisi wamekuja mara kadhaa. Wakija hao watu wanakuwa stones, mawe. Unajua kwamba kuna nguvu za giza. Ukiambiwa hivyo sio mission, afadhali urudi fast. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ati wanakuanga mawe. Polisi abebe mawe wapi? Bwana asifiwe. Anasema kuna saa zingine polisi wamewaraunda. Wakisema sasa leo na wanawashika, wakadisappear. Hakuna mmoja anaonekana. Wanafanyanga hivyo kila wakati. Kumbe kuna nguvu ya kaya inawapatia power. Sikiza. Sisi tukafanya vile tumefanya, tukasema sisi tumefanya yetu, ile Mungu amesema tufanye, tumefanya, tukafanya prophetic actions, tukasema waweze kukua kutapikwa, tukasema lazima hii nguvu iishe. Ni tukaomba kabisa. Huyo pastor pia ni mtu wa kiroho, alikuwa anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tukamwambia, unaona hii soil tumefanya anointing juu yake na tumeinua madhabahu mpya. Tukamwambia fanya hivi, enda karibu na hiyo building ya headquarter, chukua soil kidogo, mwaga, ukisema ya kwamba madhabahu yenu imekuwa replaced. Enda kwa kaya, fanya hivyo. Enda madhabahu yoyote unajua ina support watu, fanya hivyo. Tukamwambia ukipata nafasi ufanye. Akasema nafasi ya nini? Mimi naenda saa hii, si mbali. Nyinyi mnaenda Mombasa, mimi naelekea wapi? Haleluya. Sisi tukatoka tukienda Mombasa, yeye akaenda kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu asubuhi Monday nikapata simu. Ni yule dada alikuwa anatetemeka. Mnakumbuka yule wa Baptist, yule wa Mombasa. Niliamshwa na simu, nikaamka nikasema halo. Akaniambia, haya, kwani ile maombi tulifanya ilikuwa na nguvu hivyo? Nikamuuliza, ni nini unaongea? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema kwani ilikuwa na nguvu kiwango hiyo? Namuuliza, si useme ni nini? Nguvu ya nini saa hizi? Maombi ya sasa. Anasema, wewe unaona TV? Nikamwambia TV, mimi niko bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, oi, wewe hauna habari. Amestuka sasa. Akaniambia kwamba jana usiku 4 a.m. polisi for the first time waliweza kuvamia headquarter ya MRC. Wakaivunja-vunja, wakawapiga, wakaua wengine, na mkubwa wao chairman saizi anaparediwa kwa TV, ananiambia angalia TV, ni breaking news. Anaparediwa kwa TV na ametandikwa hata hawezi kutembea, na wote wameshikwa. Nikamwambia hapana. Akasema ni ukweli. Mimi nami nikaanza kusema hapana, haiwezi kuwa haraka hivyo. Halo. Mwana na Mungu amefanya kitu unasema haya, kwani ni haraka hivi? Inakuwa mbio hivi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nami nikaenda kwa TV kuona mjamaa wametandikwa, ni breaking news. Polisi wameweza kuvamia headquarter ya MRC, wamewasambaratisha na wote wale wako huko sasa wamestuka. Unajua mimi nilifikiri Mungu atafanya tu pole pole siku moja. Sikufikiria kwamba ni by the same night. Kumbe mbingu ilikuwa inangoja tuobey.
Mumeibali, sasa nyinyi murudi. Tulirudi Nairobi baadaye, baada ya kwenda another town na Lamu nini, kulikuwa na assignments. Bwana Yesu asifiwe. Tukarudi Nairobi. 2 weeks later, wale wote serikali waliwaambia mupeane hizo firearms zenu zote na mkisurrender 3 hakuna hatia itawafuata. Vijana kumbe walikuwa wengi sana. Hiyo Mombasa mzima walisurrender. Then another assistant minister yule akarudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapewa t-shirts. They are white. Mimi niliona kwa TV na macho yangu 2 weeks later. Na inajua imeandikwa nini? Juu wamesurrender. T-shirt yote walipewa ilikuwa imeandikwa nini? Na ni wengi sana. Imeandikwa Pwani ni Kenya. Pwani si Kenya, ikarudi ikakuwa nini? Mwambie mtu acha mchezo. Yule Mungu umebeba si vile unafikiria. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukaona Mungu akatutia nguvu nasi. Imani yetu ilienda shoo. Sasa Mungu akitupatia assignment ya eneo, tufikiriange. Haleluya. Haleluya. Sema kumefunguka hapa. Sema ni siku ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Eldoret ni kufunguka sasa. Praise the name of Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa simama umpigie Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Mazuri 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 mazuri. Mazuri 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 mazuri. Mazuri sana, mazuri zaidi, mazuri mazuri. Hey! Hallelujah. Unaona kufungua Gadarini. Mungu alifungua mtu, Yesu alifungua mtu mmoja. Na huyo mtu alienda akafungua. Mnaelewa? Haleluya. Sema ninafunguka leo. Sema ninafunguka leo. Na ninaenda kufungua wengine katika jina la Yesu. Leo maisha yangu inafunguka. Ninafika Decapolis yangu. Haleluya. Haleluya. Hey! Kuna watu wanafunguka leo na wanaenda kufungua maDecapolis. Wanaenda kufunguka mahali pengi. Wanaenda kufungua familia. Wanaenda kufungua eneo zao katika jina la Yesu Kristo. Hey, somebody celebrate. Celebrate. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Heavenly Father. We bless your name. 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 We honor your name. We exalt your name. We glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Just lift up your hands to the Lord. Just thank him. Just wave to him. Just wave to him. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu,
Karibu sana kwenye huduma ya Gospel Mission Ministry Jesus Intercessory Center, huduma yake mtumishi Bishop Stanley Kapkinye iliyopo mjini Eldoret. Naamini utabarikiwa.